Sisi tunatambua jeshi la polisi ni watetezi namba moja wa haki za watu, kwa sababu sheria na katiba imetamka wazi kwamba ni walinzi wa mali na haki, usalama wa watu. Kwa hiyo sisi tunaoitwa watetezi ni kama vile tunawasaidieni kazi zenu. Watetezi wa haki za binadamu ndio tunawasaidia nyinyi kazi ambayo mlipaswa kufanya. Kwa mfano, mtoto akiumizwa, akibakwa, hilo ni jukumu la jeshi kuhakikisha kwamba ule mtoto ana haki zake zinalindwa, lakini sisi tumekuwa tukiwa mstari wa mbele kukemea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jeshi la polisi ni watetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo tunaposema sisi ni watetezi na nyinyi ni sehemu yetu, maanake tunawasaidieni, tunawapa tips kwamba kuna sehemu fulani violation imetokea, mnaweza mkaenda mkachukua, kwa sababu nyinyi ndio mna mamlaka. Sisi tofauti yetu na sisi hatuna mamlaka ya kuchukua hatua pale tunapoona haki imevunjwa, zaidi ya kuripoti au ya kukemea, lakini nyinyi mna mamlaka ya kuchukua hatua pale inapotokea kwamba haki fulani imevunjwa, mtu amepiga mtu, mtu amevamia haki ya mtu, amevamia shamba la mtu. Sisi tutakemea tu, lakini mwenye mamlaka kisheria kuchukua hatua na kulinda kabisa ile haki moja kwa moja ni nyinyi. Kwa hiyo nyinyi ni watetezi wa haki za binadamu, katiba inawatambua, sheria mbalimbali zinawatambua, na ndio maana tunapenda tuwe tunakaa hivi na kukumbushana kwamba tusionane kama ni watu tunatofautiana sana, hapana. Na ndio maana hata kwenye maadhimisho yetu ya siku ya watetezi mwaka 2016 tulimzawadia askari mmoja kama mtetezi bora zawadi. Alikuwa ni marehemu nani?
Swai.
Swai. Mtakumbuka kule Dodoma marehemu Swai alifariki akimtetea mtoto, aliuawa na baba mtoto akiwa anamtetea mtoto. Kwa hiyo huyo ni picha mojawapo ya kuonyesha kwamba jeshi la polisi ni watetezi wa haki, na watetezi wakati mwingine pia wanapata shida wanapofanya utetezi. Hali kadhalika kama na nyinyi mnavyofanya kazi zenu, sio kazi zote huwa zinakwenda smoothly, zingine zinakuja na changamoto nyingi kama tulivyo na sisi. Kwa hiyo ni kazi ambazo zina changamoto, lakini lazima zifanyike, lazima watu watetewe haki zao, usalama wa watu ulindwe kwa namna moja au nyingine. Cha msingi tu ni kusimamia sheria zinavyosema, na sisi kama watetezi tutetee haki kwa mujibu wa sheria, na nyinyi pia mlinde kwa mujibu wa sheria. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tumekuwa tukikumbushana zaidi.